Sensemerie nkoyo gokwana etimu ya Kenya namuna bagosori nse emiaka 20 nigo etimu ya Rising Stars baganete kwerobera ime ya Cairo Misri are mono obosi bw'eminano byabo bitato iberache kogosori kwerigeria obonyangongo bwa AFCON. Nigo bono etimu ega ya Rising Stars nse ya Salem Babu ire omwegeri bw'egekosi ekeiga barache kogosora mono eklabu kere kia abosire etimu eri ya Morocco, Tunisia na bigo Nigeria bosio bogochia korwanera obonyangongo bwa AFCON. Nigo bono barase group B abwase omwegeri abase omokonyi bwa omwegeri okomokwanera Mr. Godfrey Oduor anyare koba gokora emeremo babegete abose banyare koba bakwenekerwa oborendi obonene nabo igo ogosiro korwa ase oboteni bw'enkoimi ya Kenya gokwana FKF abase omokonyi oye Hussein Mohamed Makarole Mariga atebire ng'ekerengo kiabe ekenene na gochia goikerania amagani yonsi babwate ase egekosi ekega kia Rising Stars. Eye nere nkwana ya obatera bonsi amo nomo Captain Amos Wanjala.
Na tunaendelea kwa maandalizi. Tumepata nafasi ya kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Ghana, na ilikuwa mechi nzuri sana. Tuliweza kutoka sare ya 2-2 na inatupatia motisha ya kwamba tunaweza fanya vyema hata kwa tournament yenyewe. So tunazidi tu kujipanga ili kuweza kuona kwamba tumepata matokeo ambayo itatupatia moyo sisi kama Wakenya. Tulikuwa tumepanga mechi zingine, lakini kusema ukweli kuna challenges hapa na pale. But tunashukuru kwa hiyo moja, kwa sababu hiyo moja iliweza kutupatia nafasi nzuri ya kuweza kuona vijana wako katika kiwango gani.
Mimi nashukuru Gava Federation imefanya kazi poa sana kwa kutu allow to have a camp for a long period and ni asante sana. Tulipiga friendly na Ghana, ilikuwa friendly poa, ilikuwa 2-2. So inamaanisha si pia kuna pali ya correct. Nao pia of course wamelearn kutoka kwetu, but si tuna take our own side venye timu yetu iko, na hiyo ndio kitu tumekuwa tukiwakia the correction this week na ku clarify ndo tournament zinapoanza tutakuwa ready to go.
Mi naweza sema so far so good. Tuna train poa. Kila mchezaji ana show up na aim yetu sisi sote ni kuwin tournament. Yeah. Ni pressure poa sana. Kuna wachezaji wengi wako under 20 lakini mi kwa among the list ni opportunity pia na take.
Vijana wamejitahidi, wamejitayarisha na wako ready kwanza tournament tarehe 1. Camp tangu wa ni kidogo imewa isolate kwa sisi, tunafaa tujitume vile tunajua, kwa sababu hakuna timu kubwa, hakuna timu ndogo. So vile wao wanasema tuko group of death, pia hao wanafaa wajue pia hao ni the same way hao wana approach hiyo game. So we have a good team, ime prepare for long na we know results zitakuja.